Ni mamilioni ya watu ulimwenguni kote walishindwa kushuhudia mashindano ya ulimwende Miss World kutokana na janga kubwa la corona ambalo liliweza kutikisa zaidi dunia mwaka 2020. Mwaka 2021 ni habari njema, huko Puerto Rico washiriki zaidi ya 102 watakwenda kuonyeshana mabavu katika jukwaa ambalo kila mmoja analisubiria kwa hamu. Nchini Tanzania kukoje? Watanzania wako kwenye sintofahamu kumtambua nani ataiwakilisha nchi katika mashindano hayo makubwa zaidi duniani ya ulimbwende, kwani kamati ya Miss Tanzania, Tanzania Organization wana mwakilishi wao ambaye ni Miss Tanzania namba 2 baada ya kumvua taji namba 1 kwa madai kwamba alivunja mkataba, lakini BASATA wanasema wanamtambua namba 1. Lakini mpaka sasa hivi kamati ya Miss Tanzania jina lililowakilisha katika Miss World ni Miss namba 2 ambayo ni Juliana.
Baraza la Sanaa la Taifa tunaongoza kwa mujibu wa kanuni, sheria, taratibu na kanuni ambazo zinasimamia baraza, na katika kusimamia waandaaji wa mashindano kama vile Miss Tanzania tuna kanuni zetu ambazo kama awali ambayo tulishaongea ni kwamba sakata la uwakilishi wa Miss Tanzania katika shindano la urembo la dunia Miss World 2021, tulishatoa msimamo kwamba mwakilishi anayetambulika ni Rose David Manfere, na tuliwaelekeza kwa barua na kwa taarifa kwa umma pia, tulitoa taarifa kwa umma, tuliwaelekeza waandaaji kwa barua kwamba baraza linatambua Rose David Manfere kama Miss Tanzania mshindi, na hivyo ndiyo mwakilishi ambaye anatakiwa kupelekwa kwenye shindano la Miss World mwaka 2021. Kwa hiyo huo ndio msimamo ambao bado upo, hatujabadilika. Tunachosubiri sasa ni utekelezaji. Ni utekelezaji ambao tushatoa maagizo kwa maandishi kwa waandaaji wa Miss Tanzania Organization, inaitwa Miss Tanzania Organization. Kwa hiyo hatutegemei kama kuna mabadiliko yoyote. Kama yatatokea mabadiliko kwamba sisi kuna mtu anatangazwa yeye ndio anaenda, sisi hiyo hatuifahamu kwa sababu kwetu haijaja official. Sisi tunachotambua ni kwamba msimamo wa baraza, maelekezo ya baraza lazima yatekelezwe.
Na vipi kama atakayoenda kuwakilishwa, kwa sababu ndo anayetangazwa sasa hivi kwamba ndo mwakilishi, wameshamwandaa zaidi kwenda kushiriki mashindano.
Na wamemwandaa zaidi.
Ikitokea hivyo, na sitarajii kama itatokea, lakini kama itatokea hivyo basi itakuwa ni ukaidi, na kama ni ukaidi basi kuna taratibu na kanuni za kushughulikia changamoto kama hizo katika level ya baraza. Kwa hiyo kama itatokea waandaaji wamekaidi au wamekiuka yale maagizo ambayo tumeyatoa, na tutachukua hatua kwa mujibu wa sheria.
Sheria inasemaje kama endapo mwandaji atakaidi maagizo yenu?
Hatua za adhabu ni nyingi, au sheria ina vitu vingi kulingana na mazingira ya tukio au ya uvunjifu wa kanuni au uvunjifu wa kutokutekeleza agizo. Kwa hiyo siwezi kutabiri kama itatokea hivyo. Kwanza sitegemei kama watakiuka maagizo yetu. Sitegemei, sitarajii, kwa sababu ni maagizo ya baraza, ni maagizo ya serikali, ni lazima yatekelezwe. Lakini wakishindwa kutekeleza basi tutaingia mwongozo wa kisheria unatuambia nini.
Labda mheshimiwa, kuna namna yoyote wanaweza kumpeleka wao bila kupitia kwenu? Kwa sababu najua nyinyi ndio mnashughulika masuala ya sanaa labda.
Sisi ndio ya wasanii wote wanaoenda nje ya nchi kwa shughuli za sanaa, sisi ndio tunatoa vibali. Kwa hiyo pia ndio maana nimesema tunatarajia ikifika muda wa kumpeleka mwakilishi katika shindano la Miss World watakuja kuomba vibali. Kwa hiyo hakuna namna ambayo wanaweza kaenda bila kupata kibali chetu cha baraza.
Okay, labda kwa upande wenu pia ombi lao la msingi kuhusiana na yaliyotokea, hakuna namna yote, kuna vikao vinaendelea labda kujaribu kuwaweka sawa hili swala lipite na Miss atanafuu endelea taratibu zake?
Hapana, ndio maana nasema hadi sasa hivi sisi tushatoa maagizo, tushatoa maelekezo. Kwa hiyo sijaona hakuna kikao kingine chochote ambacho kimeshakaa katikati hapa zaidi ya maelekezo ambayo tumewahi kutoa hapo awali. Kwa hiyo sisi
Mara mwisho katibu wa upande wa pili wa kamati ya Miss Tanzania hawakutokea kwenye kikao, Labda hapo katikati mliweza kukutana nao na mkaweka msimamo wao, kwa sababu nao wanasema hawaujui msimamo kwa sababu hawakushiriki hicho kikao.
Hayo yalishazungumzwa, vikao vilishakaa mpaka maagizo. Kama unakumbuka hapo awali tulitoa tamko, baadaye wakaja kwenye vikao, tukakaa tukawapa maelekezo haya haya ambayo naongea leo kwa maandishi. Kwa hiyo ni maelekezo ambayo yapo.